E bwana, Tanasha Donna Oketch anasema kwamba anaumia sana kuachana na DIAMOND kwa sababu kipindi bado hajaingia katika mahusiano na DIAMOND, yani kipindi bado anatafutana tafutana mpaka Tanasha kuja kuchukua maamuzi ya kuingia katika mahusiano na DIAMOND, alikuwa na mipango mingi sana, alikuwa na malengo mengi sana ye pamoja na DIAMOND. Unajua Tanasha Donna Oketch anasema kwamba kuachana na DIAMOND haijaanza leo tu kwamba eti hivi pap nimetokea labda siku mbili tatu amekorofishana akaachana naye. No, anadai kwamba ilikuwa ni process ya muda mrefu sana. Anadai kwamba hata kabla hajamzaa Nasibu Junior tayari yeye alikuwa katika mgogoro mkubwa na DIAMOND, au sio? Anadai kwamba hicho kitu kilimuumiza kwa sababu alikuwa anaona mipango yake ambayo alikuwa amejiwekea, malengo ambayo alikuwa amejiwekea kufanya yeye pamoja na DIAMOND yataenda kufeli. So unajua kila mtu anapoingia katika mahusiano waga kuna vitu fulani hivi ambavyo anavitarajia atavifanya, au sio? Ndio maana Tanasha Donna Oketch alianza kwa kutuambia kwamba DIAMOND vitu ambavyo alikuwa anavitarajia kutoka kwa Tanasha Donna Oketch hakuvipata. Maybe anasema maybe hakuvipata kwa sababu kila mmoja waga ana interest yake. Yaani DIAMOND aliamua kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna Oketch, alikuwa na interest fulani. Sasa Tanasha Donna Oketch anadai kwamba huenda hakuzipata. Ndio maana kuna wambea ambao walisema kwamba DIAMOND hawezi kudumu na Tanasha kwa sababu Tanasha ameonekana kubadilika baada tu ya kuwa na DIAMOND, ameingia kwenye mziki na anataka ajibrand awe msanii mkubwa, au sio? Kitu ambacho hata DIAMOND alishawahi kuongea kule kipindi cha nyuma kwamba yeye bwana ni vigumu sana kudate na mwanamke ambaye wanafanya kazi moja. Yaani yeye ni msanii alafu adate na mwanamke ambaye ni msanii. Maybe aje kumfanya kabisa awe mke wake, kwamba eti msanii awe mke wake. DIAMOND alisema kwamba hicho kitu hakitowezekana. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch anasema kwamba DIAMOND alianza ku lose interest na alishangaa ni vitu gani ambavyo Tanasha akavikosa mpaka DIAMOND kakata tamaa kiasi hicho, lakini alikoswa. Sasa mimi nakubaliana na maneno ya wambea kwamba maybe DIAMOND alianza kubadilika baada tu ya kumuona Tanasha kakomaa sana na mziki, au sio? Tanasha Donna Oketch bwana akaweza kuongea mipango tofauti tofauti ambazo alikuwa amejiandaa kufanya akiwa katika mahusiano yeye pamoja na DIAMOND, japokuwa hadi sasa hivi hazijawezekana tena, lakini alijaribu kuziorodhesha pale, akasema cha kwanza alikuwa anatarajia kwanza ajenge mapenzi ambayo ni imara, yanaingia katika mahusiano ambayo ni strong relationship, au sio? Akasema kwamba katika maisha yake ameshapitia mahusiano matatu ambayo ni imara sana, yani mahusiano ambayo hayakutingishika, lakini shetani mkatakamba akafanya yake, alifanya yake mpaka hayo mahusiano yakavunjika. Kwa hiyo kipindi bado hajaingia na DIAMOND katika mahusiano, alikuwa na mahusiano mawili ambayo kashapitia huku nyuma, au sio? Ambapo alipitia mahusiano ya kwanza ambayo anadai alikuwa ni strong, akapitia mahusiano ya pili ambayo alikuwa anadai ni strong. Si kwamba labda hayo mahusiano ndo mahusiano ambayo alishapitia Tanasha, lakini alisema kwamba mahusiano strong katika maisha yake ni matatu tu, yani DIAMOND alikuwa ni watatu, au sio? Labda huko nyuma alitembea tembea na wengine, lakini hayakuwa strong, au sio? Lakini akadai kwamba yeye mahusiano ambayo yalikuwa ni imara yalikuwa ni matatu tu. Kwa hiyo kwa DIAMOND kipindi ameingia alikuwa na malengo tofauti tofauti. Si unajua tena mwanamke ambaye alipita pita huku labda na nini, sasa anapoingia katika mapenzi ya aina fulani unakuta na expectations zake ambazo unakuta nazo, au sio? Kwa hiyo alikuwa ana expect vitu vingi sana. Alisema kwamba alitarajia kujenga maisha, yani licha ya kwamba watakuwa na strong relationship, lakini pia kujenga maisha yao. Yani alisema kwamba alitarajia yeye pamoja na DIAMOND wao wafanyabiashara wakubwa sana duniani kutokana na mziki wao. Ndio maana alikuwa anasema kwamba pale alipo alikuwa anatarajia waje kufungua business kubwa ambayo itawaweka katika hali fulani hivi ambayo ni ya kuzungumzika kijamii, au sio? Lakini vile vile akifanya vile au kufanya vile, kufungua mabusiness makubwa wewe pamoja na mpenzi wako ni kuandaa maisha bora kwa wanao, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch anasema kwamba alitarajia kufanya hivyo vitu, kwanza kuwa na strong relationship, lakini pia kutengeneza maisha yeye pamoja na DIAMOND. Na kutokana na kipato cha DIAMOND, manake hivyo vitu vilikuwa vinawezekana, au sio? Ndio maana Tanasha Donna Oketch kipindi ameingia kwa DIAMOND alitarajia vitu kama hivyo kwamba vitawezekana tu.
Lakini licha ya Tanasha Donna Oketch kuonekana kwamba aliexpect vitu vingi sana kutoka kwa Diamond, kufanya biashara kubwa, kujibrandi na nini, lakini pia ye mwenyewe anasema kwamba alistruggle kuhakikisha kwamba haonekani kuwa ni mnyonyaji kwa mpenzi wake, au sio? Najua tena kuna wale wanawake kulala wale, au sio? Anamleta ndani, anatulia, yeye ya kazi yake ni kupokea tu, wanaitwa magolikipa. Ndio unasikiaga hivyo wanawake wenzao wanajiita, bwana wewe ni golikipa bwana, au mwanaume anamuita mke wake kwamba wewe ni golikipa wangu. Maana yake ni kwamba mwanaume anaenda kazini, wewe umelala tu nyumbani. Analeta pesa, wewe umelala tu nyumbani. Anafanya kila kitu, wewe kazi yako ni kuosha tu vyombo nyumbani. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch anasema kwamba hicho kitu yeye hakutarajia, alitarajia, ndio maana akaanza kujibrandi, unaona, alitarajia yani waje wachangie vitu, yani achana na kile kwamba kila kitu ametoa mwanaume, alitarajia hata yeye pia aje achangie katika kufanya hayo maendeleo. Kwa hiyo ndio maana alikuwa na struggle kuhakikisha kwamba mziki wake unakuwa mkubwa. Ndio maana kila siku alikuwa anasema kwamba analala studio, au sio? Anaamka yuko studio, hajafanya nini, yupo studio, yupo studio, kila kitu yupo studio, akatoa na EP yake, yani kuhakikisha kwamba mziki wake unakuwa mkubwa, anapata yale matunda mapema ili kuhakikisha kwamba maisha yake basi atakapokuja kuanza kuleta hayo malengo sasa kwamba baby tufanye hivi na hivi, baby tufanye hivi na hivi, baby tufungue biashara, baby tufungue hiki, tufungue kampuni kubwa, tufungue nini, na yeye pia awe na chochote mfukoni. Ndio maana alikuwa anafanya hivyo. Ndio maana watu wakaanza kusema kwamba kwa nini Tanasha Donna Oketch ameonekana kufanya mziki kwa pupa sana, yani ametoa EP, wenzake hawajatoa EP, yeye kashatoa EP, hana nyimbo zozote. Waliweza pia kumuuliza kwenye interview kwamba watu wengi wanalalamika bwana Tanasha kwamba hauna hata mziki hata mmoja, umetoa EP na nini. Akasema kwamba yeye mziki ameanza miaka 3 iliyopita, kwa hiyo ni haki yake kutoa EP, au sio? Akasema kwamba ijapokuwa alikuwa hajatoa nyimbo nyingi sana, lakini kuna nyimbo baadhi ambazo alikuwa amezitoa mbili hivi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, na akasema kwamba sasa ni haki yake kutoa EP. Kwa hiyo watu wengi walishadadia kwamba Tanasha Donna Oketch mbona anaonekana ana haraka sana, lakini aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye alikuwa anafanya vile kuhakikisha kwamba wakileta sasa yale malengo mezani kwamba baby tufanye hivi na hivi, basi kila mmoja aweke fungu lake mezani, au sio? Diamond atoe kitu na Tanasha Donna Oketch aongezee kitu, si tu mwanamke ambaye atakuwa ni wa kutoa malengo alafu yeye hafanyi chochote. Hakupenda hicho kitu, ndio maana alikuwa na struggle, anafanya biashara, matangazo, utamsikia yuko Kenya anaenda kufanya nini, show za kila aina, ili mradi tu apate pesa na yeye za kuweka mezani wakiwa wanapanga malengo yeye pamoja na Diamond. Lakini hivyo vitu vyote shetani mkatakamba alikuja akaviingilia kati, na ndio maana hadi sasa hivi penzi halipo tena. Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na malengo yaliyovunjika kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.